Komando, komando, komando. Nini na nini na nini na nini, komando.
Komando kipenzi.
Komando, komando, komando.
Hivi wewe unaweza kuvaa pense?
Kwa kweli mimi
Sijawahi kukuona hivi, umewahi muona Ricky amevaa pense hadi kacheka. Umewahi vaa pense?
Kwa kweli mimi pensi. Hapana, sina pensi hata nyumbani kwangu.
Kwa nini? Hiyo miguu si komando.
Basi tu. No, the issue, yo, mimi na miguu mizuri. Kwamba na miguu mibaya?
Unajua serious, hatujawahi kuona miguu ya Ricky.
No, serious. Hey, we, mimi na miguu mizuri sana rafiki yangu. Kitu ambacho kijui. Au nitoe hapa uone?
Tutaaminije?
Yaani ingekuwa karibu kamera hapa ningekuonesha. Mimi na miguu mizuri kinoma mshikaji wangu. Sina miguu mibaya mimi.
Mshikaji wewe ana mabaka mabaka miguuni bila shaka.
Serious. Sina mabaka, sina, no. Unajua kila mtu amezoea, eh? Yaani nikupe mfano mimi. Mimi kuvaa tu suruali ya jeans nimeanza kuvaa baada ya kuingia kwenye media.
Ulikuwaje? Ah, umesoma seminari.
Sijasoma seminari.
Haujasoma?
Sijasoma seminari.
Okay.
Ila tu ile maisha ya lifestyle ya nyumbani ulikuwa unanunua nguo za vitambaa tu. Tumetoka hapo nimeenda chuo kikuu. Mimi ni mwalimu, nimesoma ualimu kabisa.
Eti nimeenda chuo kikuu bwana, angesema chuo kikuu.
Umeelewa? Chuo kikuu nimesomea ualimu. Kwa hiyo ethics za ualimu huwezi ukaingia.
Yaani pale ulivyosema nimeenda chuo kikuu, umemaliza baba, wewe ni wa vitambaa.
No, chuo kikuu inawezekana nikawa kama nimesoma vitu vingine inawezekana.
Yaani ungesema tu chuo ningekuwa nataka kuendelea kukusikia.
Chuo sasa kuna hata vyuo vipo hata vya nili vya cheti sasa vinini viko vyuo.
Ulivyosema chuo kikuu.
Kusema chuo kinabaki na chuo kikuu.
Ah, wewe ulienda university.
University sio college, umeelewa?
Okay.
Muhimu zingatia hilo. Sawa. Nimesomea ualimu, na unaposomea ualimu lazima unasoma na ethics pia za ualimu. Kuna namna ambavyo hutakiwi kuvaa.
Mwalimu anavyoonekana nani.
Yeah, mwalimu anavyoonekana, utavaa mashati, utavaa suruali ya vitambaa chini, utavaa sometimes unaweza ukapiga zako jeans, lakini kuna namna jeans yako inatakiwa iwe. Haiwezi kuwa kichupa, unajua zile.
Sasa Diamond anasema kwa sisi wenye miguu kama yangu na unavaa pensi ujali wengine wala nini, sisi ni makomando. Komando kipenzi.
Komando kipenzi. Diamond, mbona ukisema swala la mguu, mbona Diamond mguu wake yenyewe apeche alo naye anavaa.
Si ndo maana anasema hivyo? Si ndo maana anasema hivyo kwamba sisi ni makomando kipenzi, we don't care.
Sasa kolabo ya G Nako Wara Wara na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Komando imetoka na ni ngoma ambayo imepata mapokezi mazuri sana, na hii ilikuwa ni ndoto ya G Nako bila shaka. Ilikuwa ndoto yake siku moja kufanya kazi na Diamond Platnumz. Obviously ni ndoto ya wasanii wengi hapa Tanzania kufanya kazi na Diamond.
Kufanya kazi na msanii anayefanya vizuri pia.
Sio anayefanya vizuri. Diamond sio kufanya vizuri tu. Yaani Diamond hata ikitokea leo hii havumi kama vile ambavyo anavuma sasa. Kufanya naye tu collab, yani kwenye list ya wasanii wako ambao umefanya nao collab, Diamond Platnumz yupo. Wewe lazima utaheshimika. Ni kama vile ufanye collab na Angelique Kidjo. Wewe nani anamsikiza?
Ni mwana mama yule.
Nani anamsikiza?
Kuna wengine hata hawamjui, lakini heshima yake ni kubwa sana.
Au mjui, lakini Angelique Kidjo ni kubwa. Diamond amefanya collab ile inaitwa nini ngoma yake na yule South Africa anaipiga piga zile na zile. Yule mzee naye anamjua. Lakini yule mzee ana heshima kubwa, na trust me kwenye Grammy consideration wimbo wao umeingia.
Ana Grammy yule.
You understand? Katika ngoma ambazo zinaweza leo hii, na of course Grammy zinatajwa leo, nomination kwamba zinazoweza kutajwa kwenye tuzo za Grammy, ile pia ipo. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuna watu ukifanya nao kazi kutokana na achievement ambazo wamezipata kwenye career zao, inakutengeneza wewe platform ya kuaminika zaidi. Ni kama mimi hapa nafanya videographer yetu sisi ni videographer Mabantu, anaitwa Dravage. You understand? Mpiga picha Mabantu. Kwa hiyo hii inatuwezesha sisi tuonekane watu genuine kwamba hadi Rick Media anafanya kazi na mtu wa Mabantu. Passport yake imegongwa sana, heshimike.
Hiyo linki ilivyotembea mpaka ikamfikia Dravage.
Ni muhimu sana. Lazima uheshimu career za watu.
Nimeshtuka sana. So G Nako ni mmoja kati ya wasanii ambao wakiwa kwenye ngoma ya mtu inaenda. Yaani kwa sababu ni mshikaji ambaye ni Club Benga maker. Yaani ngoma yake, si unaona, huyu ni amuwake nani?
Of course.
Unaona? Yaani ni mshikaji fulani ambaye ana hiyo kasumba, lakini pia ana heshima na kazi yake.
Yeah, nice.
Yaani waliofanya naye kazi wanalitaja hilo.
Na ukisikia mtu ana beef na G Nako, unaweza kukaa kujiuliza sana.
Umeisikia beef la G Nako?
G Nako, labda kundi tu kikundi cha weusi kikihusishwa na beef na G Nako.
Na yeye anaenda humo humo kama.
Inaenda humo. Of course hii ngoma imetoka na ipo YouTube, iko na platform mbalimbali pia, na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. G Nako mwenyewe amesema kwamba ilikuwa ni ndoto yake. Yes. Ukiangalia alivyokuwa na tease mara kwanza kabla ngoma kutoka, aliandika kwamba kama umeshawahi kuwa na ndoto usilale, sababu mimi ndoto yangu kubwa ya kwanza inatimia usiku wa leo saa 6.
Haya.
Yaani kabla ngoma kutoka. Hii ilikuwa ni ndoto yake yeye kuachia collab yake na Diamond Platnumz. Na Diamond tunaambiwa kufanya naye ngoma sio issue. Issue ni kwamba ngoma inatoka.
Waulize mabantu.
Komando, komando, komando.
Ananiwekea, we usinigombanishe na ndugu zangu wewe.
Nini komando?
Wewe.
Komando, komando, komando. Na hata yeye kuna sehemu naye anafeli.
By the way, Diamond.
Yaani hata yeye kuna sehemu pia naye wewe collab ya Diamond na Wizkid mpaka leo imetoka miaka mingapi? Unafikiri kwamba Diamond hapendi kutoka? Yaani iko hivi, msanii anapokuwa mkubwa anakuwa na ratiba zake.
Sasa mpaka ukakae kwenye ratiba zake ni changamoto.
Kweli tumefanya kazi.
Kwa hiyo hata hii na G Nako hii sio kwamba ni ngoma ambayo tumefanya juzi, inaonekana ni ngoma ambayo
Kama una riski kwamba umefanya hiyo ngoma hutaki kuja kufanya naye tena, kwanza hutaki ushikaji naye, unaachia.
no. Na huwezi kuachia kwa sababu gani?
Lakini
Ukiachia tu management inakuja kufile. Kwa nini uachie ngoma yangu? Unakumbuka ngoma ya Tanasha na Tommy Flavour?
Sasa si ndio maana nakwambia kama wewe unataka mbwai mbwai, wewe unaachia.
Tanasha alifanya nini? Asa mbwai mbwai watu watajua tu kwamba kuna ngoma mwisho wa siku, baada ya masaa kadhaa ngoma inapigwa strike inashuka. Sasa naye anataka kula hizo hasara. Lakini pia kufanya kazi na msanii kama Diamond Platnumz, changamoto kubwa zinazokuja ni kwamba sometimes kwenye kuingia katika zile qualities zake. Mfano Diamond ukifanya naye kazi atakurecommend, mimi nataka videographer, nataka video ya aina hii yenye cost hii. Sasa uniambie kwenye cost hapo. Ndio maana mara nyingi unakuta wasanii hawa wakubwa wakifanya collab unakuta hawachaji. Diamond anakuchaji shilingi ngapi kwenye collab? Yaani just imagine leo Diamond amwambie G Nako ni gela kwenye collab, shilingi ngapi utampa?
Si Barnaba ndo anachosema kwamba na video alisimamia mwenyewe.
Alisimamia mwenyewe. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku anajua nimekupa collab, lakini najua hii collab ili iweze kwenda inatakiwa ipate investment. Aya, G Nako leo mwambie atoe milioni 50, 60 kushoot video kweli? Si inawezekana, sikatai kwamba yuko nayo hiyo pesa, lakini akitoa hiyo pesa kuna mambo yake mengine mengi sana kwamba. Of course iko hivyo.
Unamkosea G.
Nikuulize kitu. Mo Dewji hawezi kumiliki ndege. Bakhresa hawezi kumiliki ndege, private jet. Why hawanunui? Utajiri wao wanaweza kununua nyingi tu, lakini why hawanunui? Kwa sababu ukiwa nayo kuna kitu, yani kuna, yani, kuna kitu fulani inakupunguzia wewe kwenye maisha yako. Sasa ni kamari tunaita. Umetoa milioni 50, umetoa milioni 50, unashoot video na Diamond Platnumz.
Koko G Nako unataka kusema?
Mfano.
Are you sure hujajichanganya hapo?
Isipoenda. No, unaongea milioni 50 hela nyingi.
Sikia nikwambie.
Kwa wasanii wa hip hop milioni 50 ni hela nyingi mamangu.
Na hii ngoma sijui.
Wanapata hela, lakini milioni 50 ni pesa nyingi sana.
Hivi hii ngoma itakuwa ni ya lini?
Inaonekana imefanyika collab, mazungumzo ya collab ya Diamond na G Nako ni ya muda mrefu. Yalikuwa yanazungumzwa collab, lakini katikati tumeona kuna karibu sana. Kafanikiwa Jux, kapita nayo ngoma imeenda. Commando hii hapa. Commando kwa tuzungumzie pia kwenye issue ya kuonekana kwamba ina sound like. Ina sound like. Umesikia hiyo lakini?
Ah, malizia sentence.
Ina sound like ngoma ya Olamide na ASAKE.
Sasa si kwa sababu ni si kwa sababu ni
Inaitwa Amapiano. Hata inavyoanza beat, rhythm, unajua wimbo ni rhythm? You don't know about rhythm, unajua.
I know.
Yes, rhythm yake ukisikiliza zina resemble kidogo, of course ni aina ya mapiano. So kati ya comment za watu wanazopita pita nazo mtandaoni pia wanasema zinafanana. Of course maneno huwa yapo na muziki wanakwambia chord ni zile zile tu za kupigaji muziki, ni swala mtu anacheza nazo vipi. So S2kizzy, lawama za S2kizzy.
Sasa tukisema huko. Sasa tukisema huko na ile S2kizzy ndo amefanya ngoma ya Nandy ile inayoendana na Barbie. We zombi. Haujui.
Haujui kwa nini upokee simu za Mama Dangote?
Simba la Simba Dangote.
Kwa ngoma bana, ngoma imetoka, unaweza ukaicheki pia, drop comment yako hapa chini kama umeitazama pia ngoma ya G Nako akiwa na Diamond Platnumz. Hii sio featuring, ni ngoma ya pamoja.
Unamwona G Nako na Diamond. Hawa ni wasanii wote ambao natamani kuiona video ya hiyo ngoma kwa sababu ni wasanii ambao wakivaa kitu chochote kinakaa.
Wana kuvaa. Wewe tena kwa G Nako kaoa.
Ni
Kaoa. Kaoa.
Chika.
Kaoa.
Chika.
G Nako kaoa.
Siko huko.
Kaoa, G Nako kaoa.
Nisikilizeni nyinyi.
Najua udhaifu wako.
Udhaifu wangu ni nini?
Najua. Kaoa.
Huyu kaka nyie nini? Anatarajia mtoto mwingine.
Mtazamaji wa Rick Media, tunafurahi sana kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Mpaka wakati mwingine.
Tulikuwa na kaka alosoma chuo kikuu.
Hey, nimesoma chuo na degree. Niheshimu. Bye bye.